Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget, uhali gani? Leo tunaongelea tatizo la mikono, miguu kufa ganzi. Katika mwili wa binadamu kuna tatizo la kiafya ambalo huambatana na dalili za mtu kuhisi maumivu, kuhisi kuwaka moto na kufa ganzi kwa viungo vya pembezoni mwa mwili, yaani miguu na mikono. Tatizo hili kitaalamu hujulikana kwa jina la peripheral neuropathy. Matatizo haya ya kiafya, miguu, mikono kuhisi ganzi, baridi au maumivu, husababishwa na kuumia au kuzoofika kwa neva za pembezoni mwa mwili, miguu au mikono. Hivyo kupotea kwa uwezo wa kufanya kazi wa neva katika sehemu husika, miguu au mikononi. Dalili zinazoambatana na ugonjwa huu ni kama zifuatazo: mtu kuhisi ganzi, kushindwa kushika au kunyanyua kitu, kuchoka kwa misuli na kadhalika, maumivu au kuwaka moto maeneo ya miguu na mikono. Miongoni mwa mambo ambayo hupelekea neva hizi za pembezoni kuzoofika na kushindwa kufanya kazi vizuri, kupungua kwa virutubisho mwilini, hasa mkusanyiko wa vitamini B, vitamini B complex, matumizi ya dawa, mfano dawa za kutibu kifua kikuu au kupambana na virusi vya ukimwi, uzito mkubwa wa mwili, ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu. Kufa ganzi katika mikono na miguu inaweza kuwa imesababishwa kutokana na sababu kadhaa, ni kuchukuliwa kama dalili muhimu za matatizo fulani. Mara nyingi niliona hisia kama mikono yangu na miguu kwamba ninahisi kama kuchomwa na sindano. Hisia hii inajulikana kama ni ganzi. Inaweza kuwa na uzoefu wakati shinikizo ni kutumiwa kwa mikono yako au miguu na wakati wa kubaki katika nafasi hiyo kwa muda mrefu. Ni tatizo kubwa na haipaswi kupuuzwa. Aina hii ya kufa ganzi inaweza kuwa inasababishwa kutokana na sababu mbalimbali na utambuzi mwafaka. Hii ni muhimu kwa ajili ya matibabu yake sahihi. Hebu kuwa na kuangalia sababu inawezekana na matibabu ya ganzi na ganzi katika mikono na miguu. Mikono na miguu husababishwa kutokana na sababu mbalimbali, kuanzia lishe kwa mgonjwa au mishipa ya neva na mchafuko wa mfumo. Upungufu wa vitamini mwilini ni muhimu kama vitamini B5, vitamini B6 na vitamini B12 na vitamini A na vitamini D unaweza kusababisha kuganda pamoja na mikono na miguu ikawa baridi, uchovu, udhaifu wa misuli na kupoteza hisia. Kwa hiyo ni muhimu sana vitamini kwa ajili ya kutibu miguu kufa ganzi na kama vile ganzi mikononi. Kisukari. Ganzi katika mikono na miguu ni dalili muhimu ya ugonjwa wa kisukari. Ni aina ya pili ya kisukari. Damu, sukari na glucose. Ganzi ya kisukari husababisha mfumo wa neva malfunction na hatimaye husababisha uharibifu wake. Ganzi katika mikono na miguu wakati umelala ni dalili muhimu. Multiple sclerosis, hasa wakati wa hatua yake ya awali. Ni sifa kwa hasara taratibu za ala ambayo ni kifuniko kulinda ya seli ya ujasiri. Hii inasababisha uharibifu wa neva, pia inajulikana neurodegeneration. Muda mfupi ischemic mashambulizi, pia inajulikana kama kiharusi. Ni ugonjwa unasababishwa na kupoteza muda wa usambazaji wa damu kwa ubongo na hivyo kukatiza ubongo kazi. Ganzi juu ya upande wa mwili ambao unadumu kwa chini ya saa moja au mbili ni dalili ya ugonjwa huu. Spasms, kuzuia au kukataza mtiririko wa damu kwa maeneo kama ya vidole na miguu ambayo inaongoza kwa ganzi katika vidole vya mikono na miguu. Carpal syndrome, handaki unasababishwa na kuumia kwa neva kuzunguka mkono, ya ishara muhimu sana ya ugonjwa huu. Angina ni disorder inayotambuliwa na usambazaji kupunguzwa oksijeni kwa moyo kutokana na thickening ya mishipa upande wa kushoto, ganzi ikiongozana na kiasi fulani ya maumivu na dalili muhimu ya ugonjwa huu. Ikiwa ni mara kwa mara unapata ganzi, basi mahitaji ya kuwa na checking na utambuzi sahihi kufanya kupitia kwa wataalamu ni lazima.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.